Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na picha mbalimbali za mwanadada ZUCHU, kipindi ambapo hajatoka, kipindi ambapo anajitafuta, kipindi cha nyuma. Zimeweza kupostiwa hapa picha nyingi kweli kweli. Na watu wanasema kwamba kama huyu ndo ZUCHU basi sina haraka na maisha. Kalikuwaga kazuri tokea zamani, mashallah, alafu akacheka. Ni dongo hilo Watanzania bwana, kwa kugeuza maneno. Eti kalikuwaga kazuri kuanzia zamani, mashallah, alafu akacheka. Kwa sababu kwamba ZUCHU anamroga Diamond Platnumz, Diamond ampende nini ZUCHU? So huyu hapa anasema kwa hizo picha baada tu ya kuwa ameziona basi ameamini kabisa kuwa ZUCHU anamroga Diamond Platnumz. ZUCHU apendewe nini na Diamond? Huyu akaja akasema kwamba ZUCHU oye, kwa sababu kwamba andika vizuri itakuwa kweli anamroga. Sio anasema kwamba hebu tutokee hapa bwana, kwa sababu kwamba jifunze kuandika kwanza. Huyu akaja akasema kwamba huyu atakuwa sio mbongo huyo. Huyu akaja akasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ZUCHU akawa na mtoto mkubwa tu kama D-Voice na hatujui. So huyu hapa anasema yeye kwa mtazamo wake anaona kuna uwezekano mkubwa kweli kweli wa ZUCHU kuwa na mtoto mkubwa kama D-Voice. So, eti mtoto mkubwa kama D-Voice, kwamba sema tu ndo hivyo hatujui. Yakaja akasema ila watu why D-Voice? Kwa sasa kwamba ndiye aliyempa mimba, wewe ndio uliyempa mimba. Huyu akaja akasema kabisa yani. Huyu akaja akasema kwamba sura mbaya sana maskini, sura mbaya sana. Yakaja akasema mbona hujaweka ya kwako hiyo nzuri? Kwa sababu kwamba never criticize God's creation. Kwa sababu kwamba ni mzuri sana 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 sana. Mbona profile iko empty Danema. Huyu akaja akasema kwamba ZUCHU anaonekana ni eji ya kina Juma Lokole. Anasema kwamba anyway, maji mengi, asisahau kuvaa sweta jioni na apunguze vyakula vya mafuta. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuu ni mrembo kuliko ZUCHU. Kwamba ila ZUCHU ni mrembo kuliko Zuu. Okay. Kwa sababu kwamba toa na zako za zamani tuweze kuziona. Anasema kama hujajicheka we mwenyewe. So hapo watu wanaambizana kwamba kama unamuona ZUCHU ana sura mbaya, unamuona ZUCHU kazeeka, alichoka na nini, basi toa za kwako za zamani tuzione kama hujajikataa. By the way, sijui maisha bwana yako vipi. Unajua yani watu wote wa zamani, haijalishi uwe ulikuwa kwenye maisha mazuri ya kishua, haijalishi ulikuwa maskini, maisha duni, lakini yani wote zamani kuanzia 2000, 2001, 2003, 2005 huko sura zilikuwa zimepauka kweli kweli wote, yani haijalishi ulikuwa unaishi maisha ya kishua wala maisha ya vipi, yani wote sura zimepauka na nini, lakini kuanzia 2000 kumi na ngapi hapo, 18, 19, 20, watu wanang'aa bwana. Yani haijalishi sasa maisha ni duni na nini, lakini bado mtu unaweza ukaoga safi na nini ukapendeza, yani haijalishi maisha yako yako vipi. Nadhani ni mabadiliko ya kidunia pia. Huyu akaja akasema pia kwamba toto la Kizanzibari hilo. Kwa sababu kwamba ukizaliwa kuwa star basi kabla hujawa star lazima ukae kistar tu. Na ukiangalia ZUCHU ni mtu ambaye amekulia kwenye familia maisha safi kabisa, lakini unamuona hapo sura yake ni kama alikuwa amezeeka. Wakati mama yake ni pesa ilikuwepo, anakula anachokitaka sio anachokipata. Amesomea India, yani maisha safi safi, lakini ndio hivyo unamuona kapauka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba uzuri upi bwana we, kwa sababu kwamba toka lini ukamsifia ZUCHU wewe? Kwa sababu kwamba zamani alikuwa ana kishavu kama anapuliza moto. Huyu akaja akasema kwamba hata wachunga ng'ombe watakuwa wamejibondea huyo. Eti hata wachunga ng'ombe watakuwa wamejibondea huyo. Du.
Huyu akaja akasema kwamba ZUCHU ni mrembo bwana, tena sana tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe chaumbea, haujaipata ya ZUCHU kumpa gari Anjella au bado ina lodi. Huyo nadhani alikuwa anazungumzia siku ya jana. Yakaja akasema kwamba kazuri kinoma, yani kalikuwa kamenyoka kama rura, nao Simba kakavuruga. Huyu akaja akasema kwamba tuma na zako tuzione. Yakaja akasema kwamba ni mzuri hadi sasa, kwa sababu kwamba haka kaZUCHU bwana, ukiangalia kama eti kama kalikuwa kachangu doa fulani. Yakaja akasema kwamba hiyo ngoma sasa ya Alikiba, kwa sababu kwamba huyu ndio ZUCHU sasa. Ninaye muona hapo. Wasafi anatoa gari kwa Anjella. Au ZUCHU gani tena? Kwamba huyu ndo ZUCHU ninayemuona hapa, Wasafi anatoa gari kwa Anjella au ZUCHU gani tena? Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema mzuri mashallah, kwa sababu kwamba kumbe ni kabibi, kwa sababu kwamba zamani alikuwaga mzuri haswa, acheni wivu bwana. Kwa sababu kwamba mbona ZUCHU zamani alikuwaga mnene, kwa sababu kwamba alianza kwanza kuwa bibi ndo sasa hivi kawa binti. Yakaja akasema kama watu wa mkoani yani, kwa sababu kwamba du kabisa, kwa sababu kwamba watu wa mkoani jamani, mnawaonagaje jamani? Watu wa mikoani mnawaonagaje jamani? Wanasema watu kama watu wa mkoani, naye pia ametokea mkoani. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba eti leo ananunulia watu magari da. Huyu akaja akasema basi sina haraka na maisha. Kwa sababu kwamba mrembo kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ZUCHU always beautiful bwana.